Uko sawa? Naam, vipi? Karibu tena, hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing. Kama vile nilivyokuahidi kwamba kila siku ya wiki tutakuwa tunatembea mtaani tujue wananchi wanasema vipi kuhusiana na serikali ambao waliweza kuiweka kwenye mamlaka kwa sasa hivi. Niko na mmoja ambao wanatumika sana ambaye anasaidia na kutetea Wakenya ambaye atajitambulisha kwa sasa. Kwa hiyo nipe nafasi tu niweze kumpa, halafu atuambie vipi mambo inakwendaje, serikali inawaelekeza vipi. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Robert Kiberenge.
Naam.
Mimi ni activist wa kutetea mambo ambayo yanahusu raia, wananchi, na ningependa kutoa sauti yangu kwa mambo ambayo yanaendelea saa hii katika hili taifa, mambo ya kisiasa na hata mambo ya kiuchumi.
Uko sawa? Unaonekana ni kama leo hauko sawa sawa, changamka.
Niko sawa sawa, niko sawa sawa, niko sawa kabisa,
Uko sawa sawa? Unajua watu wamekuzoea pale kwenye mitandao ya kijamii, una dress hapo uko sawa sawa, umeshiba.
Niko sawa sawa kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Leo hii tumemuona rais wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto ametoa ziara yake pale Kakamega. Na tumemwona kule kwa Mumias Sugar kule kwa miwa, sijui kulikuwa kunafanyikaje, sijui kama wanataka kufufua au inakwendaje, lakini kutoka pale wakaenda kwenye ziara kule mtaa mtaa tu Kakamega kule, na tumemsikiza akidai kwamba nyinyi mnapiga kelele kila pahali, mtamtoa na nini. Akamwambia kwamba kama ni matamshi mimi nipo nayo mazuri sana. Je, nyinyi mmejipangaje? Na labda maneno kama hayo mnayachukulia vipi?
Naam, Rais Dr. William Samoei Ruto alikuwa kwetu Magharibi, mimi natoka Vihiga, na alikuwa akizindua mpango wa bonus ya kilimo cha miwa, na baada ya kutoka kwa hiyo mambo ya kuzindua hiyo bonus, akaingia katika streets Kakamega town kuhutubia raia, na tumesikia yale mambo ambayo ameongea, lakini ile kitu nataka Wakenya wajue ni kitu moja.
Naam.
Ile lugha rais ametoa leo, kama wewe ni mtu ambaye unaelewa mambo ya siasa, na mimi nimefurahi sana, ile lugha rais ametoa leo ni lugha ya kushindwa. Ile lugha ametumia leo ni lugha ya kushindwa. Ukisikia mtu anaongea vile rais ameongea leo, huyo mtu tayari anajua ameshindwa, anajaribu kujipatia matumaini, anajaribu kujipatia hope. But nimefurahi sana ameongea, na nikaona hiyo ni lugha ambayo inaonyesha ameshindwa, na tumefurahi, tumemweka mahali inahitajika, kwa sababu kama ni numbers hakuna, atapata wapi? Hata kule magharibi hatapata. Kama atapata itakuwa kidogo sana. Kwa hivyo matumaini yake ni kwamba maybe wanaweza cheza na wafanye ukarabati mambo ya matokeo ya kura, lakini hata ukisikia wandani wake vile huongea, tunajua kwamba yeye alishashindwa.
Lakini tumemwona mara mingi sana akidai kwamba yeye hakuwa na deep state, hakuwa na kitu chochote, alikuwa yeye na Mungu wake. Lakini sasa hivi yuko pale ndani na ukisikia anadai maneno kama haya ni kumaanisha kwamba rais wetu amejipanga. Je, nyinyi haswa wale ambao mko opposition, manake wewe umekuwa sana katika upande wa upinzani. Je, mmejipanga vipi haswa? Manake saizi siasa imeanza kupata joto.
Ni vizuri kusema kwamba yeye hakukuwa na deep state, hakukuwa na system. Azimio ndio walikuwa na deep state, wakawa na system, na yeye hakuwa nazo na akashinda. Na mimi nataka nimwambie yeye pia anaenda kushindwa na hiyo deep state na hiyo system. Anaenda kuangushwa nayo. Na angalie vizuri sana. Hakuna vile Rais Dr. William Samoei Ruto atashinda hii uchaguzi. Hakuna miracle, miujiza unaweza fanya ashinde. Hakuna jambo lolote Rais Ruto anaweza fanya kati ya sasa na 2027 ili ashinde uchaguzi ambao unakuja. Labda matumaini yao ni kujaribu kufanya ukarabati, na hiyo ukarabati kuna wataalamu ambao watawaonyesha, wakijaribu kuna wataalamu watawaonyesha vile hiyo ukarabati ufanywe.
Kwa hiyo nyinyi mmejipanga kiaswa katika mitandao, labda kama ni mambo na teknolojia mmejipanga.
Sisi wacha nikuambie, tumejipanga, tuko na millions and millions of volunteers, people who want to, watu ambao wanataka kufanya kazi Bure bila kulipwa ya ku make sure kwamba Dr. William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Tuko na watu ambao wanataka kufanya campaign kwa social media, mamilioni ya watu. Tuko na watu wanataka kufanya kama volunteers, kama agents. Tuko na watu wanataka kufanya kama volunteers in every ward in this country kama grassroots mobilizers. Tuko na watu wanataka kufanya kazi ya resource mobilization kama volunteers. Tuko na watu wanataka kufanya kazi ya communication na vitu kama hizo. Tuko na watu wengi, sisi tumejiandaa, sisi tumejiandaa. Na saa hizi hatuwezi sema candidate wetu atakuwa nani, kwa sababu mrengo wetu uko na makandidate wengi, uko na Kalonzo, uko na Matiang'i, uko na Okiya Omtatah, Morara Kebaso na wengine wengi, na lazima tutakubaliana mtu atakuwa mmoja ambaye atatuma Dr. William Samoei Ruto nyumbani.
Na umedesha kwamba umetokea maeneo ya Luhyaland na juzi tumeona Rais Ruto ameweza kuweka kile chama chake cha UDA na kile chama cha Musalia Mudavadi ambao ni ANC wameweza kumaji, yani wakaleta kile chama pamoja kuunda alliance moja. Je, nyinyi Waluhya mko wapi yani kisiasa? Manake sasa hivi I think mmebaki na chama kimoja cha Ford Kenya ambacho kinaongozwa na Wetangula, lakini hatuoni kikiwa na nguvu sana. Je, nyinyi mmejipanga vipi Luhyaland? Vipi mambo inakwendaje? Ama nyinyi mko tu mnabebwa tu? Manake wengi wanadaisha kwamba buy one get one free.
Kule kwetu magharibi, wacha nikuambie, niseme kitu cha kwanza.
Naam.
Ukiona rais wa ruling party, rais wa ruling party anafanya merger na chama kama ANC, chama ambacho hakina ufuasi mahali popote katika hii nchi ama kule magharibi, ujue kwamba ameanguka kabisa, ameanguka.
Naam.
Na sisi kama watu wa magharibi, miaka zimepita, hizo miaka zimepita, tumekuwa tukigawanywa, nyinyi ni wa Bungoma, nyinyi ni wa Vihiga, nyinyi ni wa Kakamega. Lakini wache nikuambie wakati huu, na mimi kama Mluhya naweza kuambia na nataka nikuhakikishia, jamii ya Mulembe tumefunguka macho na hatutadanganywa tena. Ile kitu sisi tunasema Western ni Tawe movement. Tawe movement. Na mtu yoyote ambaye atakuwa kando na Tawe movement, awe anataka ubunge, awe anataka useneta ama ugavana, asahau. Sisi kama jamii ya Mulembe tumekubaliana na Tawe movement imekita mizizi, iko kila mahali, iko Vihiga, iko Bungoma, iko kila mahali. Na Ruto asidanganywe, wacha aendelee kufanya hizi merger anafanya na ANC sijui na nini, hizo zimeisha, hizo zimeisha, haziko tena, haziko kabisa.
Tumemwona rais ambaye amestaafu Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutokea siku 3 zimepita au 2 zimepita kama sijakosea, na Wakenya walikuwa wanamtarajia tu, lakini ni ile alikuwa tuseme chini ya maji, lakini amejitokeza wazi na kusema kwamba Wakenya sana sana wale Gen Z ambao walitetea haki zao wakati kulikuwa na maandamano, akasema kwamba msikubali mtu yeyote aweze kuuza nchi yenu ambao nyi wenyewe mmeipigania mkafika pale. Na sasa hivi Wakenya wakakuwa na maswali chungu nzima. Je, Uhuru amepeana watu wake ambaye ni Kagwe pale, tumemwona Kabogo pale ameenda kule, huenda ni mchezo wa kisiasa unachezwa hapa.
Kwanza kabisa niseme Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta akifanya hii mambo anafanya kwa nia mzuri, kwa sababu watu wengi walidhani kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta ni mkabila, but alikuja akatuonyesha yeye sio mkabila kwa kuunga Raila Odinga mkono kwa urais.
Naam.
Na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta anajua kwamba kuna makosa ilifanyika 2022. Kuna makosa ilifanyika, na rais mstaafu anajua vile Wakenya wanaumia na angependa kuhusika katika kusuluhisha hii shida ambayo tuko nayo, kwa sababu huyu rais mstaafu anaona mahali hii nchi inaenda, anaona. Na sisi tunaomba rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta vile amesema hivyo, na atuunge mkono, aunge Gen Z mkono, aunge Wakenya mkono katika kufanya mabadiliko ambayo ni ya ukweli, ambayo italeta mabadiliko ya kusaidia Wakenya. Na nimesikia Dan Wanyama ambaye ni mbunge wa Webuye East akitoa matamshi ambayo ni ya kuincite watu, matamshi ambayo ni ya kuchochea uhasama kwa jamii.
Kuna baadhi
Akisema kwamba inafaa tuungane dhidi ya Mlima Kenya. Nataka niseme kwamba raundi hii hatutadanganywa na hiyo kadi haitafanya kazi raundi hii ya kusema ati kuunganisha Wakenya wengine wapigane na mlima. Si hatutafungwa macho na Mlima Kenya haitatumika kama scarecrow, tunaita scarecrow, kutudanganya. Sisi shida yetu Western sio Mlima Kenya, hatujawahi kuwa na shida na Mlima Kenya. Shida yetu ni Dr. William Samoei Ruto. Shida yetu ni wabunge ambao tumechagua kule magharibi. Shida yetu ni magavana wa kwetu kule magharibi. Shida yetu sio Mlima Kenya. Mlima Kenya hawajakula mali yetu kama Western. Mlima Kenya hakuna kitu sisi tunakosana nao.
Kuna baadhi ya Wakenya na haswa wale wanasiasa wameonekana sana kumkashifu rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, akimwambia kwamba wewe tulikupa nafasi miaka yako 10 ukaweza kumaliza. Kwa hiyo weka kule kando serikali yako, mlimaliza Kenya, manake mnakuja tena kuchochea wale Wakenya wazidi kuandamana na labda wavue zile vurugu kule. Je, rais mstaafu kukuja na sasa kuungana na Wakenya, kuna labda kuna shida yoyote?
Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kikatiba ako na haki yake ya kikatiba kuhusika katika masuala ya siasa ya Kenya. Kule Marekani tumeona Rais Barack Obama, rais mstaafu, ametoka katika ustaafu akaingia kwa streets akafanyia nani campaign, ule candidate wa Democrats akamfanyia campaign, na yeye Obama ni rais mstaafu. Kwa hivyo rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta ako na haki ya kikatiba na hakuna mtu atamfunga mdomo. Haki ya katiba kama Mkenya kuhusika katika masuala ya siasa ya Kenya, kwa sababu yeye ni mwana Kenya. Kama hii Kenya ikiharibika, yeye pia ataumia. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanajaribu kumfunga rais mstaafu mdomo wakome na wakome, kwa sababu hakuna mahali katiba ya Kenya inasema rais mstaafu afunge mdomo asihusika katika masuala ya siasa.
Kuna mambo inazidi kusemwa semwa na Waswahili husema kwamba kisemwapo kipo na kama hakipo basi hapo kesho kinaja chaja kumradhi. Saa hizi tumeona huenda yule Natembeya ambaye ni gavana Trans Nzoia ambaye sasa hivi tunajua kwamba amekita mizizi pale Luhyaland na huenda akaleta Wakenya pamoja na haswa pale Luhyaland na zile kura zikuwe pamoja, na kuna mambo inasemekana kwamba huenda akajiunga na Rigathi Gachagua, pia akajiunga na Matiang'i kutoka kule Kisii Land na Kalonzo Musyoka. Je, unazungumzia vipi hayo? Nyinyi kama Waluhya mna support kuungana au mambo inakwendaje?
Sisi kama jamii ya Mulembe, jamii ya Waluhya, tunataka mwamko mpya katika siasa yetu ya Western. Tunataka hao watu ambao wanaitwa Francis Atwoli, watu ambao wanafikiria tu tumbo zao, tunataka hiyo siasa iishe. Sisi kama jamii ya Mulembe tunataka mwamko mpya katika siasa yetu. Tunataka uongozi wa watu kama akina Natembeya, kwa sababu ile lugha Natembeya anaongea ni lugha ambayo inawiana na masuala ama na mahitaji ya jamii ya Waluhya, kwa sababu jamii ya Waluhya tumekuwa tukitumika milele. Watu wanatembea na sisi kwa mfuko kama mandazi, wakitafuta mahali pa kuuza. Lakini raundi hii tunasema kwamba tutapiga kura raundi hii ya maslahi yetu, hatutapiga kura ya kusaidia wakubwa.
Huenda chama hiki iwapo wataungana siku zijazo, huenda chama hiki kikatingiza kile chama cha William Ruto ambacho already tunajua kwamba washaungana na chama zingine na tujui kama mbele wataungana chama kingine. Je, huenda chama hiki iwapo Natembeya, Gachagua, Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i huenda wakiungana pamoja, huenda ikatetemesha William Samoei Ruto ambapo bado atakuwa anasimama chama, atakuwa anasimama urais mwaka wa 2027.
Na kuambia, nataka nikuhakikishie huu muungano ambao unakuja, wakina Natembeya, akina Matiang'i, akina Gachagua, akina Kalonzo, huo ni muungano. Tunarudia uchaguzi kama ule wa 2002, uchaguzi ambao ulimleta Kibaki katika uongozi. Ulikuwa uchaguzi wa Kenya waliamua wanataka mabadiliko, wanataka change. Na hii uchaguzi itakuwa uchaguzi wa Kenya wameamua Liwe liwalo, wanataka change. Na muungano ambao unakuja itakuwa ile tunaita political tsunami ya kufagia na kumtoa Mheshimiwa Ruto State House. Na itafagia wote ambao wanamuunga yeye mkono, wawe ni wabunge, wawe ni akina nani. Hii muungano ambao unakuja utafagia wote.
Naam, maneno yako labda ya mwisho kwa Wakenya ambao wanatutizama pale hapa nchini Kenya na pia ambao wako kule ng'ambo ambao wanaangazia masuala ya kisiasa. Je, utawaambia vipi?
Mimi nataka kuambia Wakenya wote, Wakenya wote nataka kuambia kwamba tukue kitu kimoja, tusikubali kugawanywa na hao watu kwa misingi ya kisiasa, kwa misingi ya kikabila. Samahani, tusikubali kuwekwa kwa misingi ya kikabila, ati nyinyi ni Waluhya, nyinyi ni Wajaluo, nyinyi ni Wakalenjin. Sisi wote tunaumia, tuko na shida moja, na sisi ni kabila moja, kabila la maskini, na shida yetu ni moja. Shida yetu ni gharama ya maisha. Tusikubali kugawanywa, kudanganywa ati adui yetu ni Mkikuyu, adui yetu ni mlima. Hiyo inakuanga porojo ya kutufunga macho. Tukatae na tukatae. Mtu wa mlima sio adui yetu. Adui yetu Kenya hii ni umaskini na njaa na ugonjwa. Hiyo ndio adui yetu, na lazima tumtoe Dr. William Samoei Ruto State House, tuungane Wakenya wote kutoka kwa mlima mpaka magharibi, kutoka pwani mpaka mashariki. Tuungane Wakenya wote, tuamue kwamba hii ni uchaguzi wa mabadiliko. Hii uchaguzi tunaita economic revolution election, election ya maslahi yetu. Asanteni.
Naam, ni baadhi ya Wakenya wanazidi kutoa maoni kulingana na siasa au serikali yake William Samoei Ruto. Naam, nipishe tu niweze kutimiza hapo mpenzi mtazamaji. Hapa ni Kenya Digital News. Tazidi kuzungumza na baadhi ya Wakenya wengi tujue siasa inakwendaje na labda je, wanafurahia serikali iliyoko katika mamlaka. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.
Asante.